Ushauri wa kidaktari ili kuweza kujiepusha na haya yote ambayo yanaweza yakawa ni chanzo cha kusababisha magonjwa haya ambayo yamekuwa ni shida katika miili ya wanadamu. Sasa nimalizie kwa damu ikiendelea hapo, baadaye inazaa kiharusi au stroke, na hatimaye inaleta tatizo kubwa zaidi, na hatimaye inaleta madhara makubwa hata kwenye ateri za ubongo, na hatimaye mtu huyo anakuwa katika shida kubwa. Kwa hiyo haya mambo inatakiwa ni vizuri zaidi kuweza kuyazingatia na kuyafanyia kazi mapema. Lakini ukiona kuna dalili au changamoto hizo, basi ni vizuri ukaenda kumwona daktari kwa ajili ya kupata tiba, lakini pia tiba yake itakusaidia zaidi ikiwa utajitahidi kuweza kuachana na matumizi ya chumvi, ikiwa utajitahidi kuwa na mazoezi, ikiwa utajitahidi kutumia matunda, ikiwa utajitahidi kuepusha matumizi ya sigara, matumizi ya pombe, na ikiwa utakuwa angalau unafanya sasa mazoezi katika mwili wako. Ukifanya hivyo itakusaidia na hatimaye kwa neema ya Bwana, Bwana atakusaidia. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mada ya pekee kabisa. Punga mkono, haleluya. Basi tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi kwa kipindi hichi. Endelea kutubariki sana mapenzi yako. Somo hili tuliojifunza tusaidie tukalifanyie kazi. Lakini Bwana, wewe ukiwa ndiye tabibu mkuu, tunaomba Bwana ukatusaidie. Kila mmoja aliyesikia mwezeshe akaweze kuwa salama katika afya iliyo njema, na yule ambaye ana changamoto ya kuugua kamponye sana mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.